Wanapewa vitu vya ajabu ajabu hawa Yanga wenyewe wako wapi? Mbona kama wajielewi? Wakina mama ntenda waiyo ni staili ya wadada wale wanaochipukia kusini kule, wale viziwa vidogo, wanakuwa na wale vijana wale damu changa nao wanachipukia kisasa, na ndio wanapigwa waiyo. Dada anakuja mbele, kaka yule kijana anaenda kumfuata dada. Dada anakuja nyuma, dada kijana anamfuata. Yanga kaimbishwa hiyo. Wana Yanga tenda wayo na wao wenyewe wayo, utakuta lidume lizima kabisa wayo, dobi dobi, astaghfirullah. Ijumaa leo vitu vingine havifai kuzungumza, lakini Yanga wapate elimu. Hao Yanga wako wapi? Mimi mbona sielewi haya Yanga walipo. Wanapewa vitu vya ajabu. Leo wameambiwa gusa achia tende kwao. Basi inshallah kesho Mazembe atagusa pale wanapohitaji aguswe. Si wataka waguswe waachie, basi Mazembe atagusa pale wanapohitaji kuguswa. Maana kauli zao tata tata. Huwezi kumwambia mwanaume mwenzio gusa achia twende kwao. Unagusa unaachiaje? Mwanaume kugusa unagusa kweli. Mazembe wanagusa kweli, wanataka waguse. Na mwanaume lijali lazima uguse. Sio gusa achia twende kwao. Unagusa unaachia unaenda kwao. Alafu ukishaachia kule kwao unakuwa una nini? Si unakuwa una kitu. Chuma kweli kweli. Ahmed Ally ambaye anajua haya maneno maana yake awape neno la kutamba nalo katika ligi ijayo. Wasibadilishe badilishe. Si unaona? Ubaya ubwela. Ubaya ubwela haitoki. Ubaya ubwela, ubaya ubwela kila sehemu, kwenye bunge ubaya ubwela, kwenye mashughuli si ya nini ubaya ubwela, kwenye nini ubaya ubwela, hadi ubaya ubwela umetembea ubaya ubwela, ubaya ubwela haibadiliki, ubaya ubwela. Mwanaume anaongea, nini mwanamke anaongea, mtoto mdogo anaongea, babu mtu mzima, bibi anaongea, ubaya ubwela, kitu kimenyooka. Wewe uogopi? Uogopi nini? Yaani mimi mwanaume mzima nikwambie wewe eti wewe uogopi wewe, utaniona mimi huyu vipi tena maluhuni nini? Huwezi kumwambia mwanaume mwenzio wewe uogopi. Utamwambiaje mwanaume mwenzio wewe uogopi? Watafute kauli za mpira za kufurahisha watu. Kama hawawezi waje kwa mwamba Ahmed Ally awape hizo kauli. Chuma kina kitabu kizima kina maneno. Mwakani tunaacha ubaya ubwela, mwaka huu tunaacha ubaya ubwela tunaweka kingine na kitatrendi dunia nzima.
Tuanzie hapa kwa.